Amina, amina kwa Mungu wetu. Pigia Yesu makofi ya shukurani. Haleluya, amen. Hivyo tunaendelea kumtukuza Mungu wa mwanzilishi, maana hakuna mwingine aliye kama Mungu wetu wa mwanzilishi. Ni mengi ametenda na anazidi kutenda na atazidi kutenda, maana Mungu wetu ni yule jana, leo na hata milele. Haleluya, amen, amen kwa Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Hakuna mwingine aliye kama Yahweh, hakuna mwingine aliye kama Yahweh. Ni
Wa Yakobo 2:24.
James 2:24.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani pekee yake.
Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only.
Ndio anasema hivyo.
That's what he says here.
Ndio una imani kweli ya kubarikiwa, una imani kweli ya kufikia kuhesabiwa haki na utukufu wake kuufikia, wa hata kufikia amani nyumbani mwako, lakini utende haki, utii mumeo, upende wa nyumbani mwako, umtolee Mungu ili ufikie baraka,
Find you have faith to be blessed. You believe in being justified and attaining his glory, that you have peace in your home, but you do righteousness. You be submissive to your husband, love your partner, and give unto God that you attain blessings,
ufikie haki ya kuhesabiwa kupona hata yale magonjwa sugu.
and be justified to healing.
Haki ya Mungu inasema ungameni dhambi zenu kwa nini nakuombea na mtapona.
The right of God says you confess your faults to each other.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers won't prosper, but him who confesses and forsaketh shall get the mercy.
Haki hiyo uitimize, hata kama shetani ameweka kitu sugu kitapona kwa jina la Yesu.
That right to fulfill it. Even if the devil has got you to chronic.
Lakini wataka kutukuzwa kufikia kuponwa yaliyoshinda hata waganga.
But you want to be glorified, to be healed, color stuff.
Yesu anaweza yote kweli, lakini paka uitimize haki.
Jesus is able to do all truly, but it's until you fulfill this.
Ndio Yesu akaponya mtu pale kisimani, alafu akamkuta tena hekaluni, akamwambia, rafiki, umekuwa mzima, usifanye dhambi tena, yasije yakupata makubwa zaidi ya haya.
That's why Jesus healed one at the pool. Then he found at the temple again. He told him, friend, you are all now. Don't commit sin anymore, lest the most worst come upon you.
Umepona?
You are healed, yes.
Usirudie dhambi.
Don't repeat sin.
Ndio wengi huchukizwa tukihubiri dhambi, wanasema kila siku kutubu tu, kwenda tu muungameni.
That's why many are offended. Many are offended when you preach sin.
Umepona, una baraka zote, tena tunakuhubiri usirudie dhambi.
You are all, you have all the blessings with you. Again, you preach until you don't repeat sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ukirudia dhambi uchukize na kumtumikia Mungu, useme zaenda wapi?
Because once you go back to sin and be offended with serving God and say, where does it go?
Hata usitoe zaka kama Mungu anavyokutuma, uzuie, umerudia dhambi wewe.
That you fail to give tithe and hinder it, you've gone back to sin.
Bado ukavu utakuja kesho, bado kufilisika kutakuja kesho, hutahesabiwa haki katika njia zako.
Still dryness will come tomorrow. Still bankruptcy will come tomorrow. You won't be justified.
Amen.
Amen.
Maana unamtenda Mungu dhambi.
Because you're committing sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutahesabiwa haki, maana umeacha haki inayoinua mtu, inayofanya mtu ahesabiwe haki
You won't be justified because you've forsaken righteousness that exalts one, that makes one to be justified,
ni kutoa zaka na dhabihu na kuwapa watu vitu ili nawe utapewa vitu.
is giving tithe and offerings and giving people things that you may be given to.
Hiyo ni haki hii.